Jambo tena, tunawashukuru tena na kuwakaribisha kwenye chaîne yetu Muganga Nipe Shauri. Mwa hii video tunataona banamuke benye bako na matrompe zisha kuwa bouché, okay? Zishafungana, okay? Unajua banamuke mingi banakosa uzazi, banatafuta zala binakatala, banatafuta batoto binakatala bien bien. Unaona bana anakuwa na stress famille, banaanza sema oh, balimlogaka wewe peke ndio alijifungishaka apendi zala na ule bwana. Vitu vinakuwa mingi vinakuletea stress, unakosa ufanye nini. Pourtant uko na trompe zishakuwa bouché mais na haujue, okay, zishafungana na haujue. Pourtant hapa tunataka kuambia signe zenye zinaweza kuonyesha kama trompe zako zishafungana. Ni signe gani zinaweza kuonyesha kama trompe zako zishafungana na unaweza fanya nini juu ujitunzishe zile trompe zenye zishafungana haziwezi pita tena ndani zile mbegu za uzazi? Ndio vile tunataona mwa hii video. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama ndio mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uklike ku s'abonner, uklike ku j'aime, na kama uko na question, okay, uko na swali, andika fasi ya commentaire, tutakuya kujibia. So kitu ya kwanza unapasha jua c'est que banamuke mingi na bamusika mingi bako tu hapa nje, iko natembea, iko na mabeauté yake, majolibilité yake, lakini trompe zishakuwa cadavre, zisharibika. Hivi vyote binakuwa jua nini? Unaona msika au mwanamke ye anaonaka règle kila mwezi, kila mwezi anaonaka siku zake za mwezi anaziona, anaona règle kila mwezi na anasikia ile masignes za mwanamke mwiko mu wakati ya kubeba mimba, signe za ovulation, okay? Anasikia maliquide mu sexe zishakuwa mingi, anasikia iko na désir ya kufanya rapport sexuel sana, anasikia maziwa isha vimba, anasikia sama iko na madouleur, iko nasikia maumivu chini ya bas ventre, à gauche au ku droite. Hivi yote vinakuwa nakuwa 2 semaines mbele aone règle. Hivi yote ni masignes ya kuonyesha que uko mu ovulation. Kisha kila mwezi unakuwa unaona ile masignes, unaona règle. Après règle, quelques 2 semaines après au plus, unasikia ile masignes nimekwambia, maziwa kuvimba, kuona maliquide mu sexe zinakuwa za mingi, unasikia uko na envie ya kufanya rapport sexuel sana. Hivi vyote vinakuwa na jirépéter. Mais kubeba mimba hakuna vya kubeba mimba, vinakatala bien bien. Okay? Hivi vinaweza kuwa ni signe ya kuonyesha que hormone zako zina fonctionne mzuri, ziko atumika mzuri, mwili yako haina shida, mais shida iko njo kuma trompe, trompe zako zishafungana. Njo maana kwa ile wakati sasa unaona trompe zako zishafungana, il faut uende fanya ile examen ya hystérosalpingographie, baone trompe zako kama ziko bouché na wenye ziko bouché juu bakusaidie bazidébouche, nasikia zikuwe tena perméable. Alors kitu ya pili yenye banamuke wanazoea ona na banainéglige ni wakati mwanamke anazoea kuwa na maumivu mtumbu. Wewe unazoea lumia mtumbu chini ya kitofu, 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 hauna diarrhée, hauna constipation, hauna problème fulani. Ile maumivu ya chini ya kitofu inaweza kuwa soit ni infection unakuwa nazo zishaingia mu matrompe, ushakuwa na vile wanaita salpingite, au ushakuwa na kivimba, uko na kivimba mu matrompe wanaita abcès tubaire au abcès tubo-ovarien. Donc kivimba inabana ku matrompe zako na inabana ku ovaire. Hivi yote kama kivimba iko pale au vivimba iko fasi mbili juu navyo vinakuwaka, haviwezi acha unabeba mimba. Njo wewe utakuwa naona masignes za mwanamke mwenyewe anaona règle kila mwezi, unaona règle kila mwezi, unaona règle, unakuwa naona ile masignes ya ovulation yote, lakini kubeba mimba inakuwa histoire kuwe kabisa utaipata. Donc hii ni masignes ya kuonyesha que très probablement que trompe zako zishakuwa bouché, il faut uende kwa mganga bakufanyie échographie kwanza, juu uone kama hauna vile vivimba kwa ile matrompe, hauna vivimba mu utérus, juu unaweza kuwa na vivimba mu matrice navyo avyo peke vinabouche ile matrompe, navyo tunavionaka sana sasa tuko na opérer watu. Donc una comprendre que ni vitu yenye il faut unaenda banakuexamine. Haiko vitu ya kusema oh, mie nilienda kwa fulani bakinifanyia. No, no, no. Ile ya kwenda jitunzisha mu maquartier haviwezi résoudre problème. Kitu ingine.
Yenye wanamke wanazoea kuwa nayo ya kuonyesha que trompe zao zishafungana ni wakati banalumiaka, anakuwa na maumivu ya mingi saa yenye iko mu règle. Wanamke wa mingi wanakamata hivi ya kulumia kukuwa na maumivu mingi saa iko mu règle comme si c'était normal, pourtant c'est pas du tout normal. Okay? Donc kama unakuwa na maumivu na uko mu règle, usivikamate sana ni vitu vizima, ila iko vitu vizima ni shida sana. Il faut unajitunzisha mbele ya wakati juu jinsi unakawia jitunzisha na njo vile vile vinakuletea maproblème. Vile vitu ya kulumia sana wakati ya règle, la plupart des fois vinaletewaka na magonjwa wanaita endometriose. Endometriose ni nini? Unaona uterus au matrice ya mwanamke inakuwaka hivi, iko sa avocat iko renversé. Alors inakuwa na macouches, kuko couche ya nje wanaita séreuse, kuko couche ya katikati wanaita musculeuse na kuko couche ya chini wanaita muqueuse. Alors kuko sa macellules za hii couche ya chini zinaenda toka hapa nje, zinaenda jiretrouver mu matrompe, kisha zinafunga matrompe. Sa hizi macellules za hapa mu endomètre zishatoka nje mu muqueuse endométriale, zinaenda mu matrompe, zinaboucher trompe, kisha trompe zako wewe utakuwa naona règle mais unalumia siku yote huko mu règle, unalumia sana, maumivu inataka kuua. Bamoya binacha baende ku masomo, binacha baende mukazi, binacha bafanye activités zao za kila siku. Jua nini? Juu ya maumivu ishakuwa mingi. Donc kama uko mwanamke unakuwa na maumivu sana wakati ya règle, usivikamate saa gisi ni vitu ya kawaida, enda kwa mganga wakutunze na kungali wakati. Kitu ingine yenye unapasha jua ni wakati yenye unaonaka vitu vya mweupe au vitu vya jaune au vitu inatakwa vert viko atoka mu sexe yako na viko na nuka, ile ni masigne ya mainfection. Unaweza kuwa na mainfection blennorragie au uko na mainfection ya candidose, vitu iko saa maziwa ya kuzeeka, maziwa inafanana mbame hainuke sana, na wakati yenye uko nafanya rapport sexuel unasikia mule ndani on dirait mu sexe yako balitia ndani piment, jua kama wewe uko na candidose vaginale. Problème ya hivi sasa c'est que hivi binaweza kuwa ni uko na endométrite, donc mu matrice yako njo muko infection, kisha vile vitu ya jaune vyoko naona ni usaha iko atoka mule mu matrice yako. Wewe unawaza sasa hakuna shida, pourtant ile mainfection iko matrice yako na njo inaharibisha, inaacha haubebe mimba na njo inaweza acha trompe zako zinakuwa bouchées. Njo maana hiyo wakati yote unaona hivi yote ifo kwenda kwa mganga na kungali wakati. Kwa hiyo hayo banakupatia ma antibiotique, banakufuatilia, banafanyia suivi après ma miezi fulani, vinapita vinapona. Lakini kitu ingine ya mwisho yenye tunataka semea hapa ni batu wenye banazoea kuwa na mimba, kisha mimba olie mimba ikuwa mu matrice mule ndani, anakuwa na bebea mimba mu matrompe. Okay, wanamwambia wewe ulibeba mimba mais ilienda nje ya matrice, mimba ilienda nje ya matrice. Na wakati yote sasa uko na ile mimba banakuopérer, sasa unamaliza kuopérer après ma quelques mois au quelques temps, tena unabeba mimba tena inaenda mu trompe ingine, après tena banakuopérer au banakupatia dawa tena inaenda make vile sasa vinaanza kuletea dépression, unaanza jiuliza maro mimi nilifanyia nini juu mimi njo nikuwe na beba mamimba ya matrompe. Watu wanaanza kuambia oh, hapana, usiende tena kwa mganga, balikulogaka vile wanabilogaka mamimba unakuwa na zero. Hakuna mtu mwalikulogaka mama. Wewe trompe zako zishakuwa cadavre, zishafungana, mais haziyafungana mzuri. Binakuwa sasa. Unaona kosa unakuwa uko mwanamke na ushagonjwa, trompe zako zishakuwa bouchées, mais haziyakuwa bouchées totalement. Unaona gisi biko hivi hapa, trompe tuseme inakuwa iko hivi normalement, kisha trompe yako inakuwa enflammée na ndiko haribika mpaka kanakuwa hivi. Kisha sa utafaa rapport na mwanaume, spermatozoïdes za mwanaume zinakuya zinaingia mu utérus, kisha zinaenda mu trompe, zinaenda kutania na ile liai ya mwanamke hapa hivi. Vikisha kutana na liai, vinafanya liai mwachi inaanza komala. Sasa inaanza komala, inatafuta pita juu ende kwenye itakomalia, kwenye mtoto atakomalia juu liai ya mwanamke na mbegu ya mwanaume vinakutania mu trompe, kisha ile liai yenye ilikuwa inaita zygote njo inatoka pale inashuka inaenda mu matrice, ikishaenda mu matrice njo kuitakomalia. Sasa ile liai sasa iko natoka iende mu matrice, inakutana hapa njia haifunguliwe mzuri. Sasa ifunguliwe mzuri, ile liai inakomalia hapa. Sasa inakomalia hapa, banaenda kwambia oh, ulibebea mimba mu trompe. Banaenda banakuopérer tena siku ingine tena binakuwa huko tena Bien bien. Donc vile vyote ni juu ya trompe yenye ishakuwa iko partiellement bouché, donc haiko bouché totalement, haifungiwe bien bien, mais kwenye ile mambegu inapasha pita ni kwa kidogo sana. Donc hivi yote vineziacha unajua kama uko na trompe ziko bouché, banawezi kuopérer, banakufanyia reperméabilisation tubaire au banakufanyia banaita insémination artificielle. Okay? Hivi vinakusaidia, unafanya hivi wanaita fécondation in vitro na unabeba mimba na vitu vinaisha vile. Donc unaona que hii masignes yote ni yenye watu mingi hawajuake, pourtant ni signe za kuonyesha que trompe zako zishakuwa bouché, na ukizijua mbele ya wakati unaweza jitunzisha mbele ya wakati na affaire inakuwa résolue. Kama hii video ilikufundisha vya mingi yenye ulikuwa ujue, clique ku s'abonner, uclique ku j'aime na uniambie video yenye unapenda nikufanyie. À la prochaine, bye bye.